This is for ladies only. Sasa hiki ni kitunguu. Hiki kitunguu kina maajabu yake. In fact na mimi nakitumia. Una mtu anataka kupea pesa au una biashara yako au una deal yenye unataka kulipua haraka haraka. This is season Christmas. Hauna mbele, hauna nyuma. Una mtu wako ametoka nje, ana hela, hauna pa kuanzia, hauna mwanzo kwa kweli. Sasa utafanyaje? Nitafutie kitunguu, kikate hivi katikati. Sasa hiki kitunguu, sasa unaona hapa mimi nina chungu changu. Sasa nitafutie makaa ya moto. Hayo makaa ya moto yawe yanatoka moto hivi. Chukua hivi vitunguu viweke hivi hivi kwa makaa ya moto, ongea majina yake. Ukimaliza kuongea majina yake, useme hivi, pesa zenye nitakuomba unipatie. Kuna wale ambao wanatafuta mitaji. Mtu wake ana hela lakini hana pa kuanzia. Unataka kupee mtaji, akupatie mtaji. Sasa ongea majina yake, sema jamani, chenye nitaongea unisikilize, lakini maneno yenye naongea, yenye naenda kukwambia yanahusika na mambo ya nini? Ya pesa. Usinionee vibaya, yani ni hali. Huu mwaka umemaliza ukiwa vibaya, surely. Na huu wenye tunaingia nao uanze vibaya. Kweli unaona kinaingia? Aha, tumia common sense. Vitu ni vya hizi remedies zenye mnaona natengeneza, wengine zinawafanyia, wengine zinakata. Kwa nini? Hata na mtihani hamwezi mkapita nyote. Wengine wanafail, wengine wanapita. Haya, sasa utaweka hivyo kitunguu chako kwa makaa ya moto, basi uongee majina ya yule mtu mwenye unataka kuomba pesa, awe sugar daddy, huyo sponsor, rafiki yako, jirani yako, au unauza kitu chako, unauza shamba, lakini watu wanakuzungusha. Mtu anakwambia haya, nitarudi kesho, nitarudi kesho kutwa, hivi na hivi. Basi tumia kitunguu chako, watu watanunua. Biashara haina wateja. Amka asubuhi na mapema, tafuta makaa ya moto, weka makaa ya moto, weka hicho kitunguu, hivyo vitunguu ukipasue hivi, weka kwa makaa ya moto, enda kwa kazi zako. Kiache mpaka utarudi jioni. Utafanikiwa na utapata maradufu. Mkaeni salama.